Sina cha kutumaini, sina, si unajua baskeli unaanza, yani kwa kweli mimi siwaelewi hawa Freemason kabisa. Kwa nini wao wanabadilisha magari? Sio Freemason, wameelewa siri ya kutenda mema, ya kufanya. Rudia tena wote, ya kutenda. Semeni basi vizuri jamani, ya kutenda mema. Baraka ziko ndani ya utendaji wa mema. Jifunze kumtolea Mungu sadaka iliyo njema. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Kama tulipeleka 100,000 kwa mganga, kuleta 10,000 kwa Mungu ni shida. Mungu anayetulinda usiku na mchana, tunatembea, tunalala mpaka tunakoroma, na kuna wengine hapo tunakoromaga kama skeli inapanda mlima. Na kule na tutoto nato tunaitikia sauti yako. Huku baba yuko. Tunalindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Tumeshuka viwango vya kumtolea Mungu, ndio maana mabaya pia yanatufuata. Sadaka ina uwezo kukuinua. Sadaka ina uwezo kukubadilisha historia. Sadaka ina uwezo kuwafanya waliokujua zamani wewe si lolote wakuone ni chochote. Sadaka ina uwezo kutoa kwenye mabaya. Sadaka ina uwezo kuondoa magonjwa juu yako. Sadaka ina uwezo kuondoa laana, mikosi na balaa. Kwa njia ya sadaka unaweza Mungu akafufua mambo yako yote yaliyokufa. Mungu akayapa uhai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kaulize waliofanikiwa hapa kanisani, wale unaowafahamu hapa kanisani, unaowajua kanisani, waulize wewe ulifanikiwaje, wewe ulitoboaje, wewe uliendaje, wewe ulifanikiwaje. Watakusimulia moja ya mambo watakayokusimulia. Watakwambia nilikuwa mwaminifu kutoa sadaka, lakini pia nilikuwa mwaminifu kutoa zaka, nilikuwa mwaminifu kwenye ibada. Anakueleza hayo yote. Sasa wewe umeacha, unataka Mungu akubariki na umemwacha. Leo watu waambie kwenda kanisani ibadani Jumatano, hawapo. Ijumaa je? Wangapi mlikuja Jumatano? Nyosheni kabisa hivi na Mungu awaone mikono yenu. Nyosheni kabisa hivi waliokuja Jumatano. Sasa sio unaweza kupata picha. Waliokuja Ijumaa mikono juu. Ni wale wale. Mungu wetu atusaidie sana. Kanisa la Bwana Yesu atusaidie. Umekasirika au? Ha? Na unafikiri ukikasirika nitaacha kuhubiri. Ndio unanihimiza nihubiri. Usikasirike, pokea neno likusaidie. Semeni amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Utoaji wa sadaka unaweza kukufanya mema ya kufuata au mabaya ya kufuata. Ukiwa unatoa vema, unatoa sadaka vizuri, unafungulia malango ya mema ya kufuate. Lakini kama unatoa sadaka vibaya, unapeleka chochote pale kanisani kwangu, kijana mmoja ikafika saa ya kutoa sadaka, akaleta noti ya kipande ya shilingi 5,000. Noti ya kipande. Hebu mwangalie huyo mtu anajua dharau. Noti ya nini? Ya kipande ya shilingi 5,000. Akaja kutoa. Wakati shemasi anahesabu zile sadaka, akaniambia, baba, kuna mtu ameleta noti ya kipande. Nikatangaza kanisani, nikasema aliyetoa noti ya kipande ajitokeze haraka, aje afanye toba hapa, maana si vinginevyo sadaka hizi ni za Bwana, Mungu atamshughulikia. Hakutokea. Ameondoka hapa akaenda nyumbani. Amefika nyumbani akaanza kuharisha, kuharisha, kuharisha. Baadaye ikatoka kwenye kuharisha akaanza kuharisha damu na kutapika damu. Baadaye ndio mke wake anamuuliza, wewe umefanyaje? Akasema, kwa kweli ngoja nikwambie, nimepeleka sadaka kipande cha noti. Yule aliyetangaza mchungaji ni mimi. Uliwezaje Mwambia 5 mara 5 ni ngapi? 25. Hiyo hela unayo? Iko hapa kwenye mchezo. Ambia mke wako, chukua. Uleta. Alipoileta tu nikaishika hela, nikamwambia Mungu ameleta sadaka yako. Tumbo linyamaze kimya, asiharishe tena. Nilipoweka ile sadaka hapa, tumbo likanyamaza kimya, hakuharisha tena. Nikagundua kumbe wengine tu tunaombea waharishe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina uwezo wa kukubadilisha. Watu wote waliofanikiwa nguvu sana wamewekeza kwenye sadaka. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 36 utaona Dorcas alifufuliwa na matendo mema pamoja na nini? Na sadaka alizotoa. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Sadaka zake na matendo yake mema viliambatana. Mimi nasema Dorcas akapewa uhai wa kuishi tena. Kwa nini? Matendo na sadaka viliambatana pamoja. Jambo la tatu, wizi wa zaka unaondoa mema, unaruhusu maadui, unaruhusu mabaya. Unapoacha kutoa fungu la kumi, usifikiri wewe ni mjanja. Unapoacha kutoa zaka, usifikiri wewe unajua. Unapoacha kutoa zaka, usifikiri una akili sana. Unapoacha kutoa zaka, usifikiri wewe umesoma sana. Lakini unapoacha kutoa zaka, unafungulia mlango wa matatizo, unafungulia mlango wa shida, unafungulia mlango wa magonjwa. Haitaisha tabu kwako, kwa sababu unaambiwa kuyatenda mema, lakini wewe umekataa. Sasa niombe mchungaji wangu anisomee tu maandiko machache pale, niende nikamalize. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Narudia tena, haleluya. Hebu nisomee rafiki yangu hapo. Hiyo Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Malaki sura ya 3 mstari. Hebu soma tu mstari wa 10 pale. Tuone. Soma, anza mstari wa 7. Twende.
Malaki sura ya 3 mstari wake wa 10 Biblia inasema wa 7 Biblia inasema, tokea siku za baba zenu
Wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande.
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
Anasema mkayaacha maagizo ya mtu yoyote asiyetoa zaka ameyaacha maagizo ya nani? Ya Mungu.
wala hamkuyashika.
Unasikia? Anasema wala mkuyashika. Halafu anasema nirudieni mimi,
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana.
ndio asema Bwana majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna.
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Endelea.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwambia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Anasema Mungu, ninyi mnanibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi tumekuibia kwa namna, mmeniibia zaka
Mungu anasema mumenibia zaka na dhabihu.
na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa, ninyi mmelaaniwa
Rudia tena hapo. Anasema ninyi kwa sababu mmeacha maagizo yangu, mmeacha kuyatenda mema, mmeniibia zaka, mmeniibia na sadaka. Mungu anasema ninyi mmelaaniwa.
kwa laana,
Tena anasema kwa laana.
maana mnaniibia mimi.
Tulia. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Narudia tena, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nikawaambia hivi, kwa kanisa mlioingia hawa, kwa washirika mliosali ibada hii ya tatu ya pili, halafu wakasimama kutoa zaka watu 20, kuna uhai hapo? Nasema hivi, kuna uhai hapo? Hata mnyamaze, nyamazeni. Nasema hivi, je, huo ni ungwana? Mungu anasema mtu yoyote ambaye hatoi zaka amefanyaje? Amebarikiwa sawa sawa. Amefanyaje? Sasa wewe ambaye umekuja leo kanisani haujatoa zaka, nikuulize swali, ni kweli kwamba wiki yote hii hujapata? Uwe mwaminifu. Tunaruhusu mabaya sisi wenyewe, na sio kila matatizo yanatoka kwa shetani.
Umeshahubiriwa sana, unafahamu umuhimu wa kutoa fungu la kumi, lakini umeamua kufanya kuacha. Na wakati mwingine watu wengine wanafikiri kwamba tukiona hivyo tunasikia raha tu, tunanyamazaga tu, lakini ukweli ninajua unakoelekea sio pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wanafikiri kwamba dhambi ni ulevi tu, dhambi ni uzinzi tu, kitakachosababisha watu wasiingie mbinguni ni uchawi tu. Ndio maana kuta watu wanajilinda sana kunywa pombe, wanajilinda sana wasizini, wanajilinda sana wasifanye, lakini ni uwezo wa fungu la nini? La kumi. Nataka nikwambie vile atakavyoenda motoni mwizi wa fungu na nini, mnywaji wa pombe, mchawi, na wewe ni hivyo hivyo, kwa sababu Biblia inasema unanibia mimi, na kwa sababu umeibia umelaaniwa, na kilicholaaniwa kitaenda mbinguni, si sawa sawa? Itaenda kwa nani? Kilicholaaniwa kitaenda.